Ndiyo taswira kamili ya barabara katika eneo la Masokani, kaunti ya Machakos. Wakazi hao wakibaini kuwa hali mbaya ya barabara imefanya hali ya usalama katika eneo hilo kudorora, kwani askari hawana namna ya kufika huko. Aidha, wametoa wito kwa serikali ya kaunti huku wakiomba serikali kuu kuingilia kati iwapo ile ya kaunti itashindwa kuwajibika.
Na mimi nitasema kwa uhakika, kwa sababu ya kukosa barabara hata security hatuna. Askari hawapati access ya kuingia huku kutulinda. Sasa tunaomba, tuko na governor, tuko na MP na tuko na MCA. Wanafanya kazi yao gani? Sisi kama Wakenya hata sisi tunalipa ushuru. Tunaomba serikali kuu, kama hii serikali ndogo haiwezi, serikali kuu waingilie kati. Hii barabara ikitengenezwa itafungua security, tutakuwa na stima, tutakuwa na maji na hata tutaweza kuweza kujisaidia.
Hali ambayo tayari ilikuwa mbaya imezidi kuwa mbaya zaidi kufuatia mvua ya hivi karibuni, ambapo wamesema kuwa sehemu nyingi za barabara ile hazipitiki.
When it rains, this place is full of holes, it's full of potholes. I know that there is a government. I know that there is a government and there is a county that has resources. Yes. We know that we have KURA. We know that we have KeNHA. And we need a road in this place. Yes. There is no road. This place is full of water during the rain.
Sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Machakos chini ya uongozi wa gavana Wavinya Ndeti kutengeneza barabara hiyo haraka iwezekanavyo kabla hali haijazidi kuwa mbaya.
Nasema eti hii area yetu ya Masokani hatuwezi tengenezewa barabara kwa sababu hakuna kura.
Mama, ukiangalia hao watu wako hapa wote ni wazee. Ni wazee. Wanalia kilio chao. Kwa sababu wewe ni gavana wetu, tafadhali wacha upate hii ujumbe ifike kwa ofisi yako, alafu tusaidie.
Immaculate Karimi, Undugu TV.